Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Mambo ya matatizo la Mkenya, na hii nataka kuonya jamii wa Somalia. Msomalia usidanganywe na Duale kwa sababu interest yake binafsi na William Ruto. Kitambulisho ni haki ya kikatiba, sio kana kwamba sasa Duale anasunguka akitangaza ati tumepewa kitambulisho since independent tuchague Ruto. Hiyo ni haki ya jamii ya Somalia ambayo wanaishi hapa Kenya. So Duale wache kutubeba ufala na wakati wanatupoteza wanatupotea na pesa zetu kwa SHA, ati anadanganya wa Somalia ati chagueni Ruto two term kwa sababu amepewa kitambulisho. Kitambulisho ni haki ya Mkenya, bora ni mzaliwa by registration, yeye ni Mkenya. So tunataka kuambia Aden Duale na William Ruto, ile kura mnapiga sababu ya kule nini Northeastern hamtapata. Kwanza Mandera ni one term, hiyo mweke akili yenu.
Omnyoro.
So hatutadanganywa na Duale, hatutadanganywa na Ruto ati Wasomalia wako serikali. Wasomalia wako kwa serikali, mtu ambaye ako kwa serikali na Aden Duale na tumbo yake na nyumba yake.
Kana panga nikushike na nikuweke ndani lakini
So Wasomalia wanaluo kazi, mwache kujiweka kwa serikali.
Hapo. Hapo sawa, rudia hapo.
Mwache bwana, kama unataka waimbe two term, pea Wajaluo wetu kazi. Saa hii juzi Ruto alikuwa Mombasa na viongozi wa maskari. Saa hii walikuwa wanapigana juu ya nini? Mambo ya ajira. Wanataka digital, Kanja hataki digital kwa sababu Kanja anataka analog ndio wachukue almost karibu 4000 Kalenjin waingize kwa serikali. We cannot accept, my friend. We cannot accept. Tunataka kazi kwa sisi kama Jaluo. Tunataka nafasi 1000. Kama unataka mambo ya broad base, pea Wajaluo kazi ndio tuingie serikali bwana.
Asante sana Mr. Speaker. Naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County na Mr. Speaker, days are numbered na tushafika kwa election ya 2027. So mimi kama Oriati Bim 2027 nakuwa senator wa Siaya County. Juu hata leo hii habari imetoka asubuhi ya kwamba sasa Oburu hata kukula kuli. Na Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi ya kwamba we youth, we need change. We really need serious change in our country. If you are supporting one term, kuwa na agenda na the reason why you are supporting one term. Kama una support two term, kuwa na reason na agenda kwa nini una support two term. Some of us has disappointed us. Na tuongelee, kama umekuja hapa, ongea lugha unajua tafadhali. Lugha unaelewa ndio uongee. Kila mtu atakusikia. So Mr. Speaker, watu wanasema eti Gachagua alipigiwa kelele Nyandarua, Mr. Speaker. That is a big false, Mr. Speaker. Wale watu walikuwa wanapigia Rigathi Gachagua ni wale magoons wa serikali wenye wanalipwa 50 bob ndio waende kila mkutano yenye wanaona watu wa movement ya one term wako, watu wenye wako na agenda mzuri wako, then wanaleta matako zao hapo wanasema eti two term. Ruto is a one term president. Napo mimi sitoki. Hapo sitoki. The moment you youth doesn't have works, non-existing schools, non-employed people, non-employed teachers, tunaenda kusafirisha Ruto nyumbani asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Na mimi nataka kusema hivi, kwa siasa pia usiweke kwa roho. Kama imekushinda achana nayo, rudi nyumbani ulime. William Samoei Ruto saa hii hajatuambia ni nini amefanya in these 3 years yenye amekaa, hakuna. So sisi tunasema kama watu wa one term tuko na agenda na agenda yetu ni real. Na hii agenda tutasema kama bado William Samoei Ruto ako ofisi, atatumia agenda yetu. Rigathi Gachagua ako na right kama ex deputy president kuenda kila mahali, ku have every meeting that he wants in this country. Hii country sio ya William Samoei Ruto. Hii country ni ya sisi wa Kenya. Bwana, wacha niongee bwana. Tafadhali. Unakuanga na memba wewe. Hii country sio ya William Samoei Ruto. Hii country ni ya sisi mavijana na sisi ndio tutaliberate this country. Na mimi nataka kusema hivi. Usisupport tu mtu blindly. Usisupport tu mtu juu watu wanasupport mtu. William Samoei Ruto hasn't done anything in this country. Kuna makampuni zimekufa hadi wa leo. Kuna non-existing schools yenye pesa capitation inaenda na haifanyi kazi.
Kuna walimu hawajakuwa employed 10 years, mtu amekaa kwa mlango hajakuwa employed. Then wewe unakuja hapa unasema Ruto ni two term. Ruto ni one term president. Mtu mwenye tutaweka atakuja hapo 2027 na mtu tunaweka ni George Natembeya. Hao matakataka zingine mimi sijui. Mimi najua George Natembeya. Na huyu ndio mtu kama mjaweka kwa table ya one term, then kila kitu itaharibika na Ruto atarudi kwa kiti. Lazima muweke George Natembeya kwa hiyo negotiation yenye muko. Kwa hiyo discussion ya one term yenye muko. Ndio sisi tutakubaliana ya kwamba one term is real. Kama yuko hatuko hapo. Asanteni.
Unyanyase hapa, ile siku atakuhitaji, utamjibu swali gani? Utamjibu nini?
Ambia Nuru Okanga, ambia Nuru Okanga.
Utamjibu nini?
Hiyo Nuru Okanga.
Kuna mambo inakuja hapa mbele, tafadhali ni sisi kama wabunge wananchi wa Jacaranda. Ukishakula pale atakuhitaji sasa, atakwambia sasa niko kwa meza kuja na sasa mimi wakina usiku tutaenda.
Lipa. Hatutaenda.
Wengine washakula huko kwa giza tutaenda. Wengine wa kisirisiri tutaenda. Hiyo matumbo yenu pia lazima sasa. Lazima pia mtumbe matumbo yenu. Hiyo matumbo yenu pia lazima mchunge bwana. Mimi nataka kukosoa na lazima tukosoe. Juu ai itakuja, kuna siku zinakuja na zijazo. Tunaomba Mungu kama tuko hai. Hao wamekula kula, wamekula kula. Hautawaona juu watakuwa wanahitajika.
Hawana ID.
Na wana ID.
Nuru Okanga hana ID.
Lakini tumbo.
Democracy.
Aya. Unaona? Sisi kama wakina usiku wa manane tumenyamaza tu, si ati sisi ni wajinga. Tunamulika mbele juu kuna mambo inakuja hapo mbele. Kuna mambo inakuja hapo mbele, ataongea sasa. Si ulikuwa na ile jeshi yako? Niletee hiyo jeshi yako.
Na kila mtu akuje na ID. Kila mtu akuje na ID.
Haya. Asante sana.
Wamekula sana.
Wamekula sana. Mimi naonaga mpaka watu wamekula sana. Tuchunge tumbo yetu saa zingine. Sio kila siku nyama. Saa zingine pia unakula chapati choma. Nyamaza naye. Sio kila saa.
Ambia Nuru Okanga.
Ukionwa hapa umekula. Ukipelekwa mahali pengine umeonekana. Sasa utachukua nani upeleke pale?
Mwambie Nuru Okanga asipanue tumbo. Akule rat and rat.
Okay.
Akule rat and rat.
Kimalizia kwa hiyo usiku wa manane siasa inakuja hapa mbele hivi karibuni, na sio hivi hivi, ni kali, ni kali. Na kuna wale watu wao matumbo wao hao matumbo, hao watu wa matumbo wawache kufungua tumbo sana. Juu saa zingine wamekula matumbo zao, wanakuja na maprado, alafu saa hii tunawaona na tunanyamaza tu. Si hata tumenyamaza hatujui. Saa hii nimesikia wengine leo wamekula mahali.
Salimia baba, salimia baba.
Okay, sawa.
Salimia baba.
Usiku wa manane mimi kama siwezi ipinga serikali, manake serikali ndio iko ushukani. Sasa ile jambo naweza sema kila mtu achukue ID ile siku zijazo za kupiga kura, hautawaona hapa kama wengine. We ako wapi? Hebu kuja.
Ana na tumbo.
Ona tabia hii.
Huyu ndiye anaongea Yeye ndio kiongozi ya matumbo.
Sawa. Lakini yeye ndio kiongozi, sina vizuri, lakini nataka kumkosoa kidogo. Saa zingine ukienda, wacha kuenda chini ya maji usiku wa manane. Naenda usiku wa manane na tunanyamaza na tafuta ID.
Na kuwe na ID, atafute ID. Hana ID.